Kuna changamoto inanitatiza.
Oh, okay, basi kuwa huru kuongea, mimi nitakusaidia.
Mfalme, mimi kuna mtu ananinyima uhuru kwa kweli. Na hii yote ni kwa sababu mimi napendana na mtoto wako mwana mfalme. Ameniambia kwamba kama nitaendelea kupendana naye basi atanimaliza. Yaani kiufupi ni kwamba mwanao mwana mfalme ana mahusiano na
Usishangae sana Bi Kachala, huyu anaitwa Mwantumu binti Msegena, ni mke mtarajiwa wa mwanangu kipenzi Sam mwana mfalme.
Najua hakuna haja ya kumtambulisha.
Okay, binti yangu, tuendelee na mazungumzo yetu.
Samahani mtukufu mfalme, nilikuwa naomba umwambie Malkia Bi Kachala aondoke kwa sababu haya mazungumzo ni asiri. Nilikuwa naomba nikwambie tu wewe peke yako. Wewe dogo naye kumbe fala sometime eh. Mazungumzo gani asiri hayo ambayo unataka mimi niondoke hapa mzungumze wawili? Unataka kumtongoza mme wangu eh? Na kuuliza unataka kumtongoza mtukufu mfalme? Hilo swala haliwezekani. Mimi ni malkia kwenye kasri hii, nina haki zote za kujua lolote linaloendelea kwenye kasri hii. Jambo gani la siri unataka kumwambia mme wangu?
Mwantumu binti yangu, wewe usiwe na wasiwasi wala usiogope lolote lile, kwa sababu wewe mwenyewe kataka kusikiliza kinachozungumzwa hapa. Hakuna shida, wewe zungumza tu, usiwe na wasiwasi. Zungumza akiwepo hapa hapa ili roho yake iridhike.
Hapana mfalme, siwezi. Siwezi kwa kweli. Siwezi hata chembe, kwa sababu hili swala nilipanga nikwambie tu wewe peke yako. Yaani sihitaji mtu mwingine yoyote asikie nikikwambia. Mimi sitoweza kwa kweli. Bokasa, umemwona huyu mtoto anavyoendekeza umalaya kwenye jumba la kifalme? Huo si umalaya huo. Wewe unashindwaje kuongea bwana? Mimi ni malkia mtukufu, mke pendwa kabisa wa mfalme Bokasa. Nina haki ya kujua kila kitu kinachoendelea. Sasa unataka kumficha nani? Hakuna cha siri hapa. Ongea. He, we mbeleo usiku nifangila. Kama ingekuwa ni kitu ambacho kinakuhusu, ningekuja kukwambia hata wewe. Lakini mi nimetaka tu nimwambie mfalme kwa sababu ni jambo la siri, sitaki. Kwani unanilazimisha?
Mke wangu kipenzi Malkia Bi Kachala, hebu naomba basi unipishe nizungumze naye binti, halafu chochote kile atakachoniambia nitakuja kukuelekeza tukiwa wawili, lakini kwa sababu ametaka kuniambia faragha mimi na yeye, hakuna haja ya kulazimisha, tupishe tuzungumze.
Hapana, haiwezekani mfalme. Mimi nina cheo kikubwa sana hapa kwenye hii kasri. Siwezi kupisha kutoka kuondoka eti kisa mfalme anataka kuzungumza jambo la siri na kisisimizi. Hiki si kisisimizi hiki. Kina hadhi kweli ya kuniambia mimi nipishe eti unazungumza naye? Hilo swala haliwezekani. Kama mmeamua kunidhalilisha, kuniona mimi ni mtoto mdogo mbele yenu, mniambie tu, lakini kuondoka hapa mimi siwezi. Lazima nisikie anachokisema. Mfalme, mimi sitaongea chochote hadi Bi Kachala aondoke. Siwezi kuongea chochote kwa kweli. Kama ataondoka basi nitakwambia kinachonisibu, lakini kama la hataondoka basi bora nibaki nalo moyoni.
Bi Kachala, samahani, nakuomba sana kama malkia mke kipenzi wa mfalme, nikuombe tu unipishe kwa heshima dakika mbili tu nizungumze na binti Msegena, aniambie ni kitu gani kinamsibu, halafu baadaye kama linakuhusu ni jambo la kawaida tu, basi nitakueleza.
Bokasa, hivi unataka nizungumzie wapi labda ndio nielewe? Maana nikizungumzia mdomoni nahisi kama hamnisikii, sijui masikio yenu mmeyafyatika wapi. Nizungumzie wapi mnataka? Nizungumzie huko? Na wauliza mnataka nizungumzie huko?
Uko wapi sasa?
Huko kwenye mjegeje. Hebu naomba mnielewe basi. Nimesema mimi hapa sitoki. Na hilo swala lazima lizungumzwe hapa hapa nikiwepo, nisikie ni kitu gani hicho cha siri.
Bi Kachala, hebu acha ubishi bwana, toka.
Sitoki! Sitoki! Mimi hapa sitoki mfalme Bokasa, hadi nisikie huyo binti anataka kukwambia nini. Mimi hapa sitoki.
Mwantumu binti yangu, kwa sababu ametaka mwenyewe kusikia ni kitu gani kinaendelea katika moyo wako, basi zungumza akiwepo. We zungumza tu, usiwe na wasiwasi.
Mkulu, mjomba Njumali, kila kitu kimekwenda kama tulivyopanga. Yaani 90% ya vitu ambavyo tumevipangilia vimekwenda sawa kabisa. Na hivi ninavyoambia, Mfalme Bokasa ameandaa hafla kubwa kabisa ya harusi. Nimekuja hapa niwakaribishe, karibuni harusini.
Safi kabisa.
Safi, Amanda wa mchongo. Umefanya kazi nzuri. Naona sasa tunaelekea kuyafikia malengo yetu tuliyoyapanga. Lazima Bokasa aione ya mwana, kwa sababu haiwezekani. Tumechoka kudhalilishwa sisi. Mkazangu au yakaya, mke wangu namrudisha nyumbani yule Bikachala. Bikachala hivi karibuni anarudi nyumbani kwangu. Iyo. Halafu kitu kingine mwanangu Amanda.
Wewe mzee, mimi sio mwanao. Usilegeze mdomo tu kuita mwanangu mwanangu Amanda. Mimi sio mtoto wako. Wewe sema unataka kusema nini, lakini usiingize neno mwanangu. Mimi si mwanao. Mwanao Amanda yupo, nadhani wamekuonyesha. Au hamjamwambia huyo?
Tumemwambia. Anajua kila kitu kinachoendelea, shobo zake tu huyo.
Ehe, nakusikiliza. Ulitaka kuniambia nini babangu wa mchongo?
Tatizo unatakalika sana mdomo huo. Hebu punguza ukali wa maneno. Punguza uwepesi wa mdomo huo. Nitaka nikwambiaje? Mie nakuja pale kwenye shughuli ya harusi hiyo, hafla kubwa iliyoandaliwa na Mfalme Bokasa. Naja pale kama baba yako mzazi. Kwa hiyo usije ukanitilia maneno tena ya hovyo hovyo kama hayo. Sawa eh? Lazima nije nile ubweche huko kwenye shughuli.
Aha, haya, karibu sana baba wa mchongo. Utakavyokuja ndio utakavyopokelewa.
Nadhani amekuelewa vizuri sana. Na mimi nitakuwepo kwenye shughuli hiyo ya harusi. Angalau nikale ubweche. Kitambo sana sijala ubwabwa. Tutakaribia mamangu.
Alafu kitu kingine mjomba, nilitaka kusahau. Kitu kingine nataka kuuliza kwamba hivi naruhusiwa kumpa yule bwana mambo, kwa sababu baada ya harusi inafuata fungate. Sasa baada ya fungate lazima kidogo nikae naye ndani. Kweli kuna ruhusa ya kumpa mambo?
Mambo. Naona kama unamfaidisha sana. Bokasa anafaidi. Anyway, sawa. Mpe chochote anachokitaka.
Wewe ongea, kama ni issue ya umalaya ijulikane tu hapa hapa live bila chenga. Hakuna kufichana hapa. Eti toka, nataka niongee na mume wako jambo la siri. Jambo la siri whichi? Wewe kwanza kama nani? Wewe kama nani uongee jambo la siri na mume wangu alafu mimi nisijue? Hebu acha upuuzi huo bwana mdogo. Ongea, mimi nitasimama hapa nisikilize haswa ni kitu gani hicho. Sawa, kwa sababu umetaka niongee, mimi nitaongea, sitaogopa chochote kile. Nitaongea kila kitu. Tena ninachokizungumza kijulikane kabisa ni ukweli kutoka moyoni mwangu, wala sidanganyi. Nitamweleza kila kitu kinachoendelea mtukufu mfalme. Naongea ukweli wa mambo yalivyo. Ona sasa kanavyojisafisha. Yaani aka katoto nyewe, yaani kana idea za kimalaya malaya aka. Wewe ongea, mbona unaanza kujikanyaga kanyaga? Wewe zungumza, kama ni ukweli tutajua, kama ni uongo pia tutajua.
Ongea binti Msegena, sisi tuko hapa tunakusikiliza. Kama ni tatizo basi tutakusaidia kulitatua.
Yaani ni hivi mfalme, nilitaka kukwambia toka mwanzo hivi kwamba mwanao Sam Cheupe ambaye ni mme wangu mimi mtarajiwa ana mahusiano na huyu